Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu lipo katika viunga vya Ikulu ya Zanzibar, maalum kukuletea maendeleo yanayoendelea kutokea ndani ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni Ismail Kawambwa. Miongoni mwa mengi yaliyofanywa na kushuhudiwa ni pamoja na ujenzi wa bandari mpya ya kisasa ya Maruhubi Mpigaduri.
Sasa hivi tuna sera ya kushirikiana kati ya serikali na private sector, sekta binafsi, sera ya PPP, Public Private Partnership. Huu utakuwa mfano wa kwanza mkubwa wa ushirikiano wa aina hiyo, na ndio maana leo nimetaka jambo hili lifanyike Ikulu, tuonyeshe umuhimu wa sera hii yetu, lakini ukubwa wa mradi huu ambao tunaenda kuutekeleza. Waliozungumza kabla yangu wamesema ukienda sasa hivi pale bandarini, unataka kwenda Dar es Salaam au Pemba, hali si nzuri. Ile sehemu imezidiwa, inaleta msongamano mkubwa, hata usalama wake ni mdogo. Kama serikali tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko makubwa, na mimi nilisema wazi kabisa, sitaki tuvunje tujenge tena, nataka tukatengeneze sehemu nyingine yenye mambo makubwa ya kisasa. Tulivyoiona terminal hapa ilivyoonyeshwa ni kama airport vile, hakuna tofauti, au pengine hii nzuri zaidi ya airport. Hayo ndio mambo tunayoyataka sasa. Tunaambiwa abiria wanaopita hapo ni kati ya 5,000 mpaka 12,000 kwa siku. Hiyo ni fursa kubwa ya biashara. Wenzetu wameiona, tumeizungumza nao, tumeshirikiana nao, na leo tumeamua kwa pamoja kuingia makubaliano ili tuweze kufaidika kibiashara, kiuchumi, lakini vile vile kutoa huduma zilizokuwa bora kwa wananchi wetu. Hii itakuwa ni bandari ya abiria.
Rais Mwinyi hakusita pia kutuelezea namna jitihada anazozifanya kuhakikisha usafiri wa umma unakuwa bora zaidi.
Jana wakati nazungumza katika shughuli ya ufunguaji wa barabara, nilisema kwamba tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed anaeleza ni kwa namna gani hasa watahakikisha Zanzibar inakuwa imara katika usafiri na uchukuzi.
Ya kufufua treni, sisi wizara tumeyachukulia serious, lakini na mawazo yako na maelekezo yako ya kuanzisha water taxi, Mheshimiwa, sisi tunayachukulia kwa kasi kubwa sana. Na nasema hivyo kwa sababu tayari tuko na mradi sasa hivi ambao tulipata msaada kidogo wa wenzetu wa Spain, na tunafanya kazi na kampuni moja ya IDO ya kufanya mabadiliko ya public transport system katika nchi. Sasa hayo yataunganisha usafiri wa train, usafiri wa anga, Usafiri wa baharini, usafiri wa nchi kavu.
Gharama za mradi wa ujenzi wa bandari ya kisasa utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 400 na unatarajiwa kukamilika kwa miezi isiyozidi 36, yani takriban miaka mitatu.
Mradi huu awamu ya kwanza utatumia takriban dola za milioni za Kimarekani milioni 250 ambazo zitaenda kuwekeza katika maeneo makuu mawili. La kwanza liko upande wa marine side ama upande wa bahari, ambao tutaanza na channel dredging, ambao tutakuja na jetty dredging kwa ajili ya vyombo vya usafiri pamoja na dredging eneo la marina na dredging pia katika eneo ambalo litapokea seaplanes ama ndege za baharini. Kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya mwambao wa East Africa, Zanzibar ndio itakuwa kituo cha kwanza cha kuwa na bandari ya kwanza kuwa na seaplane ndani ya mwambao huu, ukiangalia Afrika Mashariki nzima. Kwa upande wa ardhini ama land side, kwa upande wa serikali takriban hekta 15 tumezitoa kwa ajili ya uwekezaji huu, na tunategemea hakuna ama mradi wetu tumezingatia sustainability, kwa kuwa lengo kuu ni kuifanya bandari yetu iwe bandari ya kwanza kwa East Africa na Sub-Sahara kuwa yenye sifa ya green port. Kwa hiyo hakuna, tuna minimize au tunapunguza upotevu ama uharibishaji wa mazingira. Kwa hiyo ule mchanga wote ambao utatumika katika channel dredging pamoja na dredging ya maeneo yetu ya ufungaji wa gati itatumika katika kureclaim ama kufukia takriban hekta 19 za ardhi ambazo zitakuja kuwekwa facility mbalimbali ama miundombinu mbalimbali ya utumiaji upande wa ardhini. Kwa kwanza pia tutakuwa tuna eneo la business center ambayo imekuwa ni target kuu sana, kwa sababu bandari yetu haitojumuisha tu usafiri bali tutajumuisha pia biashara ndani ya eneo, kwa sababu bandari yetu itakuwa na sifa maalum ya special economic zone ambao tutaweza sasa kushajiisha ukuaji. Kama tulivyokumbuka kihistoria, Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara, na kupitia mradi huu tunataka kurejesha ile historia yetu na kuifanya bandari yetu kuwa ni kitovu kikuu cha biashara katika Afrika Mashariki. Ndani ya eneo hilo la business to business tutategemea kuwa tunakuwa na exhibition, multinational offices zitaweza kufungua headquarters zao hapa hapa ndani ya Zanzibar, na pia showroom mbalimbali za maegesho ya biashara za kimataifa ambazo zitaweza kutumia sifa ile B2B kuweza kuweka bidhaa zao hapa Zanzibar na kulifungua soko kwa watumiaji mbalimbali wataweza kutumia bandari zetu kwa ajili ya kuja kufanya biashara ya maeneo yao.
Kwa mengi mazuri yanayoendelea ndani ya Zanzibar, tutaendelea kukujuza kupitia habari kuu ya Daily News Digital.
Niseme kabisa hapa, hatuna cha kukupa, bali Mungu takulipa mema unotufanyia.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya HabariLeo na Daily News, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.